Katika kitu ambacho nakijutia kwenye maisha yangu ni kuposti maandamano, sio kuacha kuposti. Watu wanasema mimi sasa inaniuma, labda najutia kuacha kuposti. Najutia kuposti kuhamasisha maandamano, ndio kitu ambacho kinaniumiza. Umeelewa? Ndio maana mimi kwa ambavyo nilijuaga maandamano ni kwenda tu kushika mabango, kwenda barabarani. Sikujua kwamba kama ilivyotoka tokea. Kwa hiyo hata before nilivyokuja kuona mbeleni itatokea nini, unajua kuna vitu unaona kabisa tukifanya fujo utadhibitiwa na ule ulinzi unauona. Ndio maana mimi mwenyewe tena nikaitisha press, sikulazimishwa, sikukamatwa, sikufanya nini. Nikawashauri ndugu zangu, sio kwamba nilisaliti. Wenyewe wamenielewa vibaya. Mimi bado ni Chadema, ni mwanachama wa Chadema. Na sikusaliti, ila hata kama ni wewe ukiona kitu cha hatari, sitaambia wenzako nimeona kitu fulani tukiache. Ila wenyewe hawajataka kubali ukweli, kwao unawaacha. Mimi hapa niliona kabisa hapa kuna hatari itatokea, ndio maana nikamwambia wenzangu kwamba tusitishe hiyo siku ambayo wameacha wenyewe uchaguzi, tutaandaa siku nyingine. Sio kwamba tusifanye, tusitishe, ila tutafanya siku nyingine ili tusipoteze maisha ya ndugu zetu, kwa sababu ukifanya fujo polisi watakudhibiti. Polisi kazi yao ni nini? Sikudhibiti fujo, sikudhibiti, hawezi kubali polisi vinaharibiwa vitu, miundombinu nini nini, wakakaa hivi, ni uongo. Kwa hiyo lazima wadhibiti. Ndio maana nikawashauri wenzangu tusifanye maandamano ya fujo, na kama tutafanya tusifanye siku hiyo. Watu wakasema ni mwasaliti. Nimelipokea, siwezi kuanza kujieleza. Nimelipokea kwamba wakitukana akifanya nini, lakini mimi nawapenda sana. Nilikuwa naangalia kesho tusipoteze maisha ya ndugu zetu. Na hata walivyopotea ndugu zetu nilikuwa naumia kwa sababu kwamba mimi ni moja mtu niliyeshiriki. Nilishiriki kivipi? Sio kwamba kusaliti kusema msifanye ndo nimeshiriki. Nilishiriki kuposti kwamba tufanye maandamano. Imeniuma. Nimeijutia. Ndio maana nimeamua kubadilisha kile kitu, nikasema kwa kilichotokea acha niishi maisha yangu mengine nisiwepo kokote.